Ipo kampuni inayojulikana kwa jina la Macho Credit Company inayomilikiwa na bwana mmoja anaitwa Marwa Chogo Marwa. Kampuni hii inakopesha kwa riba ambazo zinasikitisha kubwa mno. Kwa huyu mama mtoa taarifa amekopa milioni 1, anatakiwa kulipa milioni 25. Tofauti na hapo, mtu anayeenda kukopa kwenye hii kampuni anapaswa kuacha kadi yake ya ATM pamoja na password, namba ya siri. Maana yake ni mwenye kampuni kwenda benki na kudraw pesa yake bila mkopaji kuwepo, swala ambalo linahatarisha usalama wa pesa za mkopaji. Lakini kama haitoshi, hawana mkataba unaoeleweka, yaani haipo mikataba inayoeleweka. Kwa maelezo ya huyu mstaafu aliyeleta taarifa ni kwamba hakupewa mkataba siku ya kwanza, zaidi ya kuja kuambia unapaswa kulipa pesa hizi. Sasa baada ya kuzipata taarifa hizi, tumeshamkamata Marwa Chogo na upelelezi unaendelea kuainisha, lakini huko tumegundua baadhi ya vitu, ATM cards na namba za siri za watu waliowakopesha, lakini tumepata pikipiki, magari, kadi za hati za nyumba ambazo za watu walioshindwa kulipa madeni. Kwa hiyo unaweza ukawa unamuona mtu ana mambo yake safi, lakini mambo yake safi yanapatikana kwa kukopesha milioni 1 ukalipa milioni 25. Na kama haitoshi, anawalenga wastaafu ambaye anajua sasa baada ya muda hapa pensheni zao zitakuwa zinaingia, anapata pesa yake. Na tumegundua anafanya operations kwenye mkoa zaidi ya mkoa wa Mtwara. Naweza akawa yuko kwenye mkoa na tumepata taarifa yuko mkoa wa Lindi, hatujui kama yuko kwenye mikoa mingine. Ombi langu na wito wangu ni kwa Watanzania, wanamtwara wote ambao wamekopa hela pesa kwa Macho Credit Company walete taarifa. Wale ambao wanadaiwa wajalipa. Lakini wale ambao wanajua ATM zao ziko kwa Macho Credit Company walete taarifa pia. Wale ambao wanajua mali zao ziko kwa Macho Credit Company walete taarifa, tuzifanyie kazi, tujue utaratibu huu ukoje. Tunataka kujiridhisha ni sheria ipi inaipa kampuni kutoza riba kubwa kiasi hiki. Lakini kama haitoshi, tunataka kujua kama kodi za serikali zinalipwa, na nimeshamwagiza meneja wa TRA kuhakikisha kila ambacho kilistahili kuwa ni pesa ya serikali ilipwe kwa wakati. Lakini pale ambapo tutagundua pia ukiukwaji wa sheria nyingine uliofanyika, tutachukua hatua. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba kama mkuu wa mkoa ninaendelea kuzipokea taarifa zozote na kuzifanyia kazi kadri tunazozipokea. Wananchi wasisite kuitumia ofisi yangu kutoa taarifa. Lakini wale ambao wanajua ni wateja wa Macho Credit, ushiriki wao kwenye hili ni jambo la msingi sana, na kwa usalama wa pesa zao, pia kwa usalama wa mali zao. Siwezi kuendelea kuona uonevu unaotokea kwa wananchi wangu wa namna hii na nikaufumbia macho. Na kwa waandishi wa habari, sambazeni taarifa hizi ili tuweze kuondoa dhuluma na ukandamizi wa jasho la watu kwa namna hii. Haiwezekani mtu akawa ametumikia miaka 20, 30, alafu leo ana tatizo la milioni 1 akalipe milioni 25. Haiwezekani kabisa na haikubaliki. Lakini nimeziomba taasisi, kwa maana taasisi ya Benki Kuu, watuletee utaratibu. Utaratibu huu uko wapi? Na pengine ikiwezekana ni kufanya na kuzitafuta taasisi zote hizo zinazofanya biashara kwa namna hiyo. Lakini hata usajili nao unatia mashaka. Tunaendelea kuchunguza kugundua kama ni kweli Wizara ya Biashara na Viwanda ndiyo inatoa usajili wa namna hii, kwa sababu taarifa za awali zinaonyesha usajili umefanyika huko.